Shaban M. Wambanguru ni mkazi wa eneo hili, tuna karibu miaka 10 sasa. Shida na malalamiko yetu yanakuja pale mahali ambapo tunapokosa huduma za muhimu katika eneo hili. Tunakosa huduma za muhimu kwa mfano maji, umeme, barabara, hatupati. Kwa hiyo tatizo hili nafikiri midamu imekuja waandishi wa habari, naona kidogo litafika hata mbele ya sehemu inayohusika ili tuweze kusikilizwa na viongozi wa juu katika serikali. Kwa nini hatupati huduma hizi? Na kama kuna tatizo lolote linashindikana nini kulitatua ili tatizo? Kwa sababu serikali ndio yenye msimamo wote, serikali ndio yenye kuweza kutatua matatizo yetu. Serikali ndio baba, serikali ndio mama, serikali ina uwezo wa kusema hapa wewe ondoka, wewe kaa, au wewe ishi tu bila wasiwasi. Sasa umeme, kwa mfano umeme, tumetangaziwa kwamba umeme utolewe sehemu zote, hata kwenye matembe, yani kule wanakofuga mbuzi, ng'ombe, wapewe umeme. Lakini kitu cha kushangaza utakuta hapa kwetu hatupati umeme, hatupati maji, barabara. Tukiuliza tunaambiwa labda kuna tatizo, kuna tatizo. Tatizo hili linashindikana kivipi kama serikali ishindwe kulitatua?
Naitwa Nuru Hamza Simbe, ni mkazi wa Green City Mtakuja. Kero yangu kwa serikali, nimeifika hapa toka 2017 na nimejenga ninaishi hapa. Lakini changamoto kwenye mtaa huu au kijiji hiki, hatupati huduma za kijamii. Hatuna umeme, hatuna maji, hatuna barabara. Lakini kila tunapolitafakari au kuchukua hatua kwenda sehemu tofauti tofauti ili tukapate ufumbuzi wa swala hili, tunavyoenda tunaambiwa kuna mgogoro. Sasa hatuelewi huu mgogoro unaisha lini na huu mgogoro chanzo chake ni nini. Kama serikali ndio inayotakiwa kutatua sisi mgogoro na tuweze kupata huduma za kijamii. Ishu yetu sio ardhi, ishu yetu sisi ni maendeleo kama wanajamii, kama Watanzania ambao tupo tunaishi kwenye nchi yetu. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunajua wewe ni mama, rais wetu ni mtetezi wetu. Tunaomba sana sana jambo hili utushughulikie ili tuweze kupata amani na tuweze kupata mambo ya kijamii kama wananchi au Watanzania ambao tuna haki ya kuishi kwenye mtaa wetu au kijiji chetu hiki cha Mtakuja.
Naitwa Paulo Gao Godfrey, mkazi wa Mtakuja, na miaka chini ya 15 ndani ya Mtakuja. Kero yetu sisi kubwa zaidi, huduma za kijamii huwa hatuzipati kutokana tunaambiwa kuna mgogoro. Sasa tunaomba serikali ichukue maamuzi yake ya mwisho. Tumehangaika kila sehemu tupate haki ambayo tunataka, umeme, maji, barabara hatuna. Serikali ndio chanzo cha mwisho chote kwa matatizo ya mgogoro yote, iamue hatima yetu sisi ya kuishi kwa amani huku.
Eneo hili kwanza lina wakazi zaidi ya 1300. Walikuwa na mgogoro na bwana mmoja anaitwa Sumri, lakini mgogoro huu ulifika kwenye tamati, kwa maana mahakama ilishatoa hukumu na huyu bwana aliwashtaki wananchi kwenye baraza, lakini mpaka leo hii hakufika, na baraza lilisema wananchi hao wasibuguziwe. Mimi nashauri shirika la umeme Tanzania, hapa kuna wakazi wengi sana, kuna nyumba nyingi sana, waje waletee huduma kwa ajili hapa kuwe na maendeleo. Hatuwezi kuwa na maendeleo kama hakuna mradi umeme. Nalishauri shirika letu hili, hapa hakuna mgogoro, waje waweke umeme.
Mimi naitwa Longino Lazaro Kasonta, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtakuja hapa. Kwanza eneo ambalo hawa wananchi wanaenda kulilalamikia ni kweli lina hilo shida kwa sababu hawana maji, hawana umeme, hawana barabara. Lakini kero inatokana na mtu mmoja ambaye huyu bwana yeye alikuwa na eneo kubwa kama eka 108. Lakini ndani ya 108 tayari kuna wananchi wameshakaa hapo wana miaka zaidi ya 14 sasa.
Na ameshafungua kesi mara kadhaa, lakini hizo kesi zote anaenda anashindwa, na ya mwisho amefungua miaka 3 iliyopita baraza la ardhi kata, na tarehe 24 mwezi wa 11 2022 baraza walitoa ushauri kwamba yeye pale hawezi tena kuwahamisha wale watu kwa sababu hata walivyoanza kuingia alikuwa anawaona, lakini leo tayari pale kuna watu zaidi ya 700 800, hawezi kuwapeleka popote. Kimsingi kama kuna shauri la aina yoyote tuje tukae chini, lakini alipeleka baraza, lakini pia baada ya kwenda baraza hakurudi tena kwenye ile kesi pale baraza. Kwa matokeo baraza wametoa maelekezo wananchi wale wasibuguziwe kwa namna yoyote, waendelee kuishi pale kwa amani. Shida ya hawa wananchi ni kwamba wanapoanza sasa kuomba huduma, mfano wanaomba jamani, hatuna sisi barabara, wanatokea baadhi ya viongozi wanasema kule hawezi kuleta hizo huduma kwa sababu pana mgogoro. Wakiomba umeme wanaambiwa kule hatuwezi tukaleta umeme kwa sababu kule kuna mgogoro.
Je, muonyeshe hukumu hizi kwamba mgogoro ulishaisha?
Tayari wapo viongozi ambao nakala wanazo, lakini inavyoonekana kuna ujeuri, lakini pia kuna wengine wanahitaji maslahi pale na ndio wanaowafanya wananchi hao wanapata shida. Lakini naamini eneo lile kwa TANESCO wakiingiza umeme kwanza wanafanya biashara, lakini pia kwa hao viongozi wengine tunakosesha mapato halmashauri kwa sababu zile nyumba zote zilizoko pale hawajazitambua, lakini wananchi wanaokaa pale wanawatambua kwa sababu leo wale wananchi ndio waliopiga kura na hata mimi ndio walioniingiza pale kwa sababu wametambuliwa kama wananchi wa Mtakuja. Lakini je, hizi huduma wanazozilalamikia wananchi ndio inakuwa kero? Na mimi kwa sababu nimeingia, nimepokea hayo, nilikuwa naomba viongozi wawasaidie hao wananchi. Kwanza mimi kwa meneja au mkurugenzi wa TANESCO au waziri, naomba waangalie sana kwanza hawa watumishi wa chini, nadhani hawako sawa sawa, kuna maslahi wanayatumia. Kwa sababu kwa TANESCO ni shirika la kibiashara na hizi nyumba zilizoko hapa ni zaidi ya 600 800, kimsingi kwao ni faida kwa sababu wanafanya biashara. Lakini kama anatokea mtu mdogo kabisa anakuwa anaingiza mambo ya migogoro, sijui TANESCO hawezi kuingia, lakini watu tayari wanaendelea kuishi na hawawezi kutoka. Kwa mimi nilikuwa naomba awasaidie wananchi hawa, kwa sababu ikiingia giza huku kunakuwa na hatari, vibaka wanakuwepo huku na wengine wanaweza wakaja wakajificha kwa sababu eneo kubwa linakuwa ni giza. Kwa hiyo nilikuwa naomba huduma waletewe hao wananchi.